Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, na karibu kwenye kipindi chetu cha leo. Leo nataka nizungumze na wewe katika mstari mmoja wa Biblia ambao unasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Je, kama Biblia inatuambia, neno la Mungu linatuambia kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Je, wewe ndugu mtazamaji, unajiweka katika nafasi gani katika kuweza kukataa au kutengana na haya mazungumzo mabaya au na facilities au miundombinu yoyote ambayo inakuwa inatoa mazungumzo au inatoa taarifa ambazo ni mbaya, haziendani na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwamba Mungu anachokitaka toka kwetu ni sisi nafsini mwetu tuweze kuwaza mambo yaliyo ya kwake, ili yale mambo yaweze kujaa ndani, tuweze kujifunza, then tuweze kupata matunda kupitia na yale mambo ya Mungu ambayo anakuwa anatuambia ndani yetu katika roho zetu, tukiyatafsiri yale mambo katika nafsi zetu, na neno la Mungu kwao linakuwa ndani yetu, tunalitafakari mchana na usiku, kwa maana inakuwa rahisi kwetu kuweza kujua kwamba Mungu anatuambia sisi kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuweze kutunza, lazima tuweze kuhifadhi hii zawadi ambayo Mungu anakuwa ametupa ya kuweza kumjua yeye na kumtumikia yeye. Taarifa yote ambayo tunakuwa tunaipata, usiangalie nani anasema nini wala dunia inasema nini, lakini lazima uangalie Mungu aliyekuumba anazungumza nini kuhusiana na wewe. Kwa maana kama yeye ndiye muumbaji na yeye ndiye ambaye amekuumba, ina maana kwamba taarifa zote inabidi tuweze kujua kwamba yeye anazungumza jambo gani. Shetani ni baba wa uongo na yeye ni baba wa huo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alikuja kufa kwa ajili yetu sisi, hakuja kufa kwa ajili ya shetani. Kwa sababu shetani hakujaribiwa na mtu, lakini sisi wanadamu tulijaribiwa na yeye shetani. Ndio maana Mungu akabidi yeye ashuke katika hali ya mwili ili aje kutukomboa kutoka kwenye nini? Kwenye ile hali ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anapokuwa anajaribu kukuletea taarifa zingine ambazo si sahihi, hebu weza kumpinga shetani. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atakaribia. Mpingeni shetani atafanyaje? Atawakimbia. Tukishampinga shetani atatukimbia. Kwa hiyo tuhakikishe miundombinu ya taarifa ambayo tunakuwa tunaweka majumbani kwetu, labda kwenye TV, kwenye redio, kwenye vitabu tunavyosoma, lazima iwe ni miundombinu ambayo inatupa taarifa ambazo ni njema, taarifa ambazo zinatusaidia kuweza kujitambua upekee tulionao, lakini taarifa ambazo zinaweza kutusaidia sisi tuweze kujua mambo ambayo Mungu ameshayafanya kwa ajili yetu, na sisi tuweze kuyaelewa hayo na tuweze kuishi katika upekee ambao Mungu anakuwa ametuumbia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, na karibu tena kwenye kipindi kijacho. Haleluya.